Kanisa la Tanzania Assembly of God limekabidhi serikali ya mkoa wa Kaskazini Pemba madarasa 6 ya skuli ya msingi ya Makangale baada ya kufanyiwa ukarabati mkubwa kupitia shirika la Youth with Missions Kilimanjaro na kugharimu kiasi cha fedha taslim shilingi milioni 19. Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib akizungumza baada ya kupokea madarasa hayo amewashukuru kwa dhati shirika hilo kwa kusaidia vyema katika sekta ya elimu, huku akiwataka wananchi hao kuendelea kutoa mashirikiano kwa taasisi hiyo, ambapo pia kiongozi huyo amemkabidhi hati ya pongezi mkurugenzi huyo kutokana na juhudi anazoendelea kuzichukua vijijini humo.
Ndugu zangu, wenzetu hawa wanapofanya lolote, tunatakiwa tushirikiane nao. Wanapoleta maendeleo ni kwa ajili ya watoto wetu. Wako watu wana tabia ya kubeza, kweli si kweli? Lakini ninachotaka kuambia nyinyi mnaosema ni Waislamu, nendeni kasomeni sura au surat inayoitwa Suratul Kafirun. Nendeni kasomeni ile aya, kasomeni ile sura, na kuna kile aya inayosema lakum dinikum waliyadini. Nendeni kaisomeni na tafsiri vizuri. Nafikiria shehe upo hapa, maana mimi mkiwepo nyie huwa sipendi kusema kidogo, lakini nasema kwa sababu nimetoka na mie huko kidogo, nimekuja huku, lakini wajibu wangu ni utimize. Someni Suratul Kafirun na isomeni aya inayosema lakum dinikum waliyadini. Yale maneno aliambiwa Mtume.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa taasisi hiyo ndugu Taravael Nasar amesema wataendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kusaidia utatuzi wa changamoto mbalimbali za jamii ili kufikia malengo mazuri kwenye sekta hiyo.
Kushukuru ushirikiano mzuri ambao tumeupata katika serikali yetu kuanzia mkoani, wilayani, kamati ya shule mahali hapa, mwalimu mkuu wa shule hii na sekondari, pamoja na wote ambao wamekuwa wanahusika katika mradi huu ambao siku ya leo tunaona unakamilika. Kama mwalimu mkuu alivyotangulia kusema, mradi huu sio wa kwanza kusaidia katika shule hii. Miaka michache iliyopita tulikuwa na utengenezaji wa madawati na kukarabati baadhi ya madarasa, msaada ambao ulitoka.
Sambamba na hilo, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali ndugu Tarehe Khamis Hamad, huku akiendelea kuishukuru taasisi hiyo.
Hapa kwa niaba ya Wizara ya Elimu nitoe pongezi za dhati kabisa kwa uongozi huu au kwa shirika hili ambalo limefanya maamuzi makubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambao malengo yake ni kuweza kuimarisha na kuwaekea wananchi yale mahitaji yao ya lazima ikiwemo swala zima la elimu. Lengo la Mheshimiwa Rais katika swala zima la elimu ni kuwataka wanafunzi wapate elimu bora. Na tukiangalia elimu bora haiwezi kupatikana katika mazingira ambayo si mazuri.
Upande wao wananchi mbalimbali nao wameyasema haya.
Wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na ujumbe uliokuja nao kwa jitihada kubwa ulionayo kuipendelea maendeleo shehia yetu ya Makangale pamoja na ya Tondoni. Tunakushukuru sana na tunamuomba Mwenyezi Mungu akujalieni kila kheri ili muendelee kushirikiana na sisi. Pia napenda kuchukua fursa hii kumshukuru.
Tumefurahi sana sana kabisa kwa kweli kwa kuweza kupata hii hali. Kwa hiyo si hili tu ambalo kwamba tunalishukuru, nilisema niseme japo.
Nikiripoti ni mimi Babuedi kutoka Rada Online TV.